Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu amezitaka halmashauri za wilaya nchini kuandaa kanzidata za wanafunzi waliohitimu vyuo vikuu ambao walikuwa ni walengwa wa mradi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ili kujua maendeleo yao na kujikwamua kwenye umasikini. Epimakus Apolinari ameandaa taarifa ifuatayo.
Sangu amesema hayo wakati akizungumza na walengwa wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kata ya Iziwa na kata ya Tembela zilizopo halmashauri ya jiji la Mbeya, huku kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya Anamary Peter akaeleza umuhimu wa mradi huo.
Kwa hiyo niombe na hawa wengine wote tuwatambue na tuwe na taarifa nao kama serikali. Tumeanza nao kuanzia chini, tuhakikishe tunaenda nao mpaka huko juu, mpaka tuhakikishe malengo ya kuwatoa kwenye kaya maskini na kuwapeleka kwenye kazi iliyo bora, tuwasaidie kikamilifu kama serikali.
Wananchi wa Mbeya wamenufaika kwa kupata fedha ambazo zimewawezesha kujikwamua kimaendeleo kwenye ngazi ya familia, lakini pia kwenye ngazi ya jamii. Kama tulivyoona miradi mbalimbali ambayo imetembelewa imewanufaisha wale wanufaika, lakini pia jamii nzima imenufaika nayo.
Kwa upande wao, wanufaika wa mradi wa TASAF wameishukuru serikali kwa mradi huo na kuiomba kuendelea kuwashika mkono kwa hatua zingine zaidi.
Mimi nimesoma nimemaliza, lakini sina ajira na nina wadogo zangu wengi tu pamoja na jamii wananitegemea niweze kuwasaidia.
Aliyekuwa ananiombea mkopo huko alikuwa ni mama kupitia barua ya TASAF, na namshukuru Mungu nimepata mkopo kwa asilimia 94. Nalipa kwa kiwango kidogo sana kupitia huu mpango wa TASAF. Nashukuru sana kwa hilo. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nasoma chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya, stashahada ya umeme na vifaa vya umeme.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.